أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا رب آمين. Tukiwa tumo katika mlango babu dua, mlango wenye kuzungumzia masaili ya kuomba dua, na leo inshallah tumo katika hadithi nambari 17, hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Lakini kabla ya kuendelea na hadithi, tukumbuke kwamba tuna deni la watu wawili. Kuna mzee wetu mmoja wa Kihindi alikuwa kaa hapa sana, kama mtamkumbuka, akiuliza masuala mengi na masuala yake yanakuwa ni chain question, anaunganisha hapo kwa hapo. Ehe, yule bwana amefariki juzi.
Inna lillahi wa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama ni mwenzetu, kama ilivyo kawaida, inabidi tumuombee dua, Mwenyezi Mungu ampe takhfifu katika safari yake hii. Kadhalika tuna ndugu yetu Muhammad Sange anakaa hapa naye vile vile, juzi anataka kuja msikitini, kateleza na pikipiki yake kaanguka, mguu umefanya fracture, katiwa pio pio,
Na hapa umepigwa wakati ambapo
naye vile vile inabidi tumuombee dua. Kwa hiyo tuinue mikono watu wawili hawa pamoja na wagonjwa wetu wengine, Ustadh Mambo, Ustadh Alhadi, Sharif Hussein Badawi na wengineo, na maiti wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe na wagonjwa ape shifa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqu du'uni astajib lakum, faha nahnu nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana wa fuk asrana wa dubur kasrana wa ballighna mimma yudhika amalana. Allahumma khtim bil baqiyat as-salihat a'malana. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yad'u bihaula'i al-kalimat. Anahadithia Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kwamba alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, akiomba kwa kutumia maneno haya. Alkalimat ni maneno yalikuwa mengi. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu akiomba kwa maneno haya akisema nini? Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar, ewe Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako kutokana na fitna ya moto. Ni nini fitna ya moto? Fitna ya moto ni kitu gani? Ni mambo ambayo kwamba yanamfitini mtu mpaka anapelekwa motoni. Ashahawat Allati yuftanu biha alabdu fatakun sababan lidukhuli nar, matamanio na vishawishi vinavyomsukuma mtu vikamsonga roho yake mpaka akafanya mambo mabaya na mwisho akaingizwa motoni. Tumeelewana eh? Na vile vile inaweza kuwa maana yake ni zile fitna au taubikh au masuto anayopata mtu akiingizwa motoni, kama Allah anaposema kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Akishatua mtu motoni anaulizwa, kwa nini hamjapelekwa mitume? Sasa pale hata akisema ndiyo sio saidii kitu, hukumu imeshapita, keshatiwa motoni. Tumeelewana eh? Taubihi zile na kejeli anafanywa mtu akiwa motoni ndio zile unazojikinga nazo wewe. Tumeelewana eh? Hizo ndo fitna ni fitnati nar. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar. Na kwa nini Mtume akasema hii neno fitnati nar? Kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba huffatin naru bishahawati, ule moto umepambwa kwa mambo ya kuvutia vutia hivi. Ule moto umepambwa kwa mambo ya shahawa shahawa hivi, mambo ya fitna za wanawake, mambo ya fitna ya uongozi, mambo ya fitna za kidunia, mambo yani mambo ambayo nafsi inavutika nayo ndio imepambwa nini? Umepambwa moto. Na ingekuwa moto umepambwa kwa mambo mabaya mabaya, asingeingia mtu motoni, asingeingia mtu motoni. Tumeelewana eh? Lakini imekuwa kama mua, unakula mua kisha baada ya dakika mbili unakutana kifundo, ndo hapo shughuli inapoanza, ndo moto. Unaona mambo mazuri mazuri yamepambwa nje, kumbe ndani sasa kuna nini? Kuna moto. Kisha akasema baada ya kusema a'udhu bika min fitnati nar, akasema wa adhabin nar, na adhabu ya motoni. Sasa tumesema fitna ni yale mambo ambayo inakupelekea kuingia motoni, ni fitna zake zinaweza kufitini wewe mpaka ukaingia wapi? Motoni. Na wakati mwingine linaharamishwa jambo kutajiwa jepesi kwamba usije ukaingia katika kubwa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala takrabu zina, wala usikurubie nini? Zina. Ilitakiwa kwa kawaida mtu Allah aseme nini? Wala taznu, msizini. Lakini akasema wala msikaribie, kwa maana kwamba yale maonyo yamekuwa makubwa mno kuliko hali ya kawaida, kwa sababu huwezi kuzini bila kukaribia. Sasa mpaka zile kurubati zile ya kukaribia ya zina yameharamishwa vile vile. Tumeelewana? Ndio maana huku kuambiwa nini? Min fitnati nar, mambo yanopelekea mtu kuingia motoni. Ndio maana akasema mara ya pili, wa adhabi nari, na adhabu ya moto, hasa jahannam. Mimi ninajikinga kwako na adhabu ya moto. Na kisha akamaliza wa min sharri alghina wal faqri, na shari itokanayo na utajiri. Sasa kama utajiri una shari, umaskini hal kadhalika vile vile alfaqr. Utajiri una mitihani na umaskini una nini? Una mitihani yake vile vile. Mara nyingi tumekuwa tukisema maneno kama haya, utajiri una mitihani yake na umaskini una mitihani yake. Na mara nyingi Allah Jalla waala akitueleza ndani ya Qur'ani kuhusu mitihani ya kukosa na kupata, anaanza na mtihani mkubwa kwanza ambao ni kupata. Sisi wanadamu tunadhania kwamba matatizo ni katika kukosa. Hapana, matatizo makubwa zaidi katika nini? Kupata. Kwa sababu ukikosa ndo huna cha kutumia, cha kufanya ile maasi we huna, umezuiliwa. Lakini ukipata ndo unacho, lazima utumie. Sasa tumeelewana eh? Ndo unacho, lazima nini? Lazima utumie. Ndio maana akasema katika Walfajri, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu. Kaanza kwanza na takrim. Ama mwanadamu tunapomtia mtihani, anapomtia mtihani Mwenyezi Mungu mwanadamu, fa akramahu, jambo la kwanza kufanya nini?
Akampa takrima, akamfungulia, akamkunjulia. Na mwanadamu ana tabia akikunjuliwa anajisahau. Innal insana la yatgha, mwanadamu anajivuna, anageuka, anabadilika. Arraahu istaghna, anapojiona sasa kwamba yeye kapata. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kupata ni balaa vile vile kubwa sana. Kupata ni mtihani, yote ni mtihani. Allah anasema nini? Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutakutieni mitihani katika mambo ya shari na ya kheri, kwa maana kwamba katika mambo ya kupata na mambo ya kukosa vile vile, yote ni nini? Ni mitihani. Tumeelewana eh? Kwa sababu wakati mwingine mtu anakosa mpaka anafika pahala mtu anakufuru, kuona kwamba kwa nini mimi tu kila siku mimi naumwa, mimi kila siku naumwa mimi tu, nimekuwa nimekosa nini Mungu mimi? Kwa nini Mungu ananifanya hivi? Yaani mtu mpaka anakufuru kwa sababu kila siku anafanya nini? Anaumwa yeye. Akimwangalia mwenziwe, jirani yake, nani yake, nani yake, wazima bukheri 50 20 linamuumiza lile yeye. Sasa imekuwa kule kuuma baada ya kuwa rehema kwake imekuwa nini? Kumekuwa ni adhabu na fitna na mtihani kwake. Tunaelewana eh? Na wakati mwingine afya inakuwa ni mtihani kwa mwenye nao vile vile, kutaka aonekane yeye ni bingwa, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni hodari, anaweza kula na wanawake watatu mpaka wanne kwa siku, pesa anazo, afya anayo, wa hakadha. Mtihani Sheikh ni nini? Ni mtihani. Kupata duniani ni mtihani na kukosa ni nini? Ni mtihani. Na wakati mwingine, mara nyingi Muislamu uwe na imani kwamba Mwenyezi Mungu anachokupa ndio kheri kwako. Roho yako isipaparike kutaka ya ambayo wengine wanayo. Kile Mwenyezi Mungu alokukadiria hicho ndo bora kwako. Usije ukafikiria kwamba kama mimi ningekuwa tajiri basi ningekuwa kadha. Unajidanganya bure, unajidanganya bure. Pengine ungekuwa mbaya kuliko watu wote wewe. Tumeelewana eh? Ndio maana Allah Jalla waala katika sehemu nyingine akasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi, yalaiti kama Mwenyezi Mungu angekujua tu akawapa waja wake kila anayetaka apewe, lo, dunia pasingekalika, duniani pasingelikalika, watu wangekuwa na jeuri ya kupita kiasi. Tumeelewana eh? Muislamu lazima uamini Mwenyezi Mungu. Hishi Mwenyezi Mungu mimi alichonipa ndio bora kwangu mimi. Ningekosa hivi nikawa maskini kabisa ningekufuru, na ningepata nikawa milionea vile vile ningefanya nini? Ningekufuru. Haina maana kwamba usifanye kazi usihangaike. Haina maana hiyo. Jamani, tunaelewana jamani? Ehe. Kwa hivi Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar wa adhabin nar wa min sharri ghina wal faqri. Na wakati mwingine ule utajiri mtu anautumia katika mambo ya kheri, si wametumia bana kina Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu katoa mali yake yote katika Uislamu kusimamisha, Sayyidina Umar katoa nusu mali yake, Sayyidina Uthman katoa mali chungu zima. Watu mpaka leo wako peponi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mali, kwa sababu ya mali. Lakini si jambo jepesi. Hakuna ibada iliyokuwa ngumu kuliko ibada ya nini? Ya kutoa. Kama mtu kaingia hapa mathalan akaswali rakaa mbili, akaswali magharibi rakaa tatu, kisha akakumbuka nimeswali mbili au tatu, anaweza akarudia akaswali tena ile swala kwa sababu hana wasiwasi. Sawa. Lakini pakaingia hapa kusema jamani, leo tunahitaji leo tupate 50 hapa, tupitisheni harambee mchango. Akatoa mtu shilingi 5,000 afu akajiuliza nimetoa tano au moja? Haji kusema tena ngoja nitoe 10 ili nifute ile. Hasema hata siku moja hiyo. Si mnafahamu sijui? Maana ilitakiwa aseme kwamba tano umetoa moja, ngoja nitoe 10 nifute kufuta kabisa ile kama hata siku moja afanye kitu kama hicho. Atasema nini? Ndio hiyo hiyo tena. Hiyo nilotoa ndio hiyo hiyo. Tumeelewana eh? Ni ngumu kutoa. Ni jambo gumu sana kutoa. Na mtu akataka kujua ugumu wa kutoa ajiangalie nafsi yake mwenyewe. Ajiulize sasa, hivi mimi lini mara mwisho kutoa sadaka? Sasa ndo atajua kama kutoa kugumu.
Kaa peke yako jiulize, mimi kama mimi mara mwisho lini kutoa sadaka? Jawabu utalipata mwenyewe. Tumeelewana eh? Sasa ukiambiwa masahabu wametoa, watu walikuwa si mchezo, wakitoa mtu kila kitu mpaka anaulizwa madha tarakta li auladika, watoto wako mwachia nini? Kila kitu umetoa mtu. Umeelewana eh? Kwa hiyo mambo yote ni mtihani. Ndio maana Mtume anasema Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nar wa a'udhu bika wa adhabi nar wa min sharri al-ghina wal faqri, na mtihani shari ya kupata na shari vile vile ya kukosa. Yote haya ni mambo ambayo mtu anajikinga nayo. Hadithi hii inatufundisha nini? Ya kwamba al-khawf minan nar wal-ibti'an an iqtirafi ma yusabbibu dukhuliha min al-maasi wal mukhalifat. Yatakiwa mja mara zote ajiogopee nafsi yake, auogope moto, kama ambavyo Mtume alikuwa anaomba kila siku dua hii kwa kuogopa nini? Kwa kuogopa moto. Umeelewana eh? Sasa ikiwa yeye bwana Mtume na utume aliopewa na namna alivyokuwa maasum na kila kitu, bado anaomba dua hii. Mimi na wewe tulitakiwa dua hii tuombe mara 10 kwa siku au mara 20, kwa sababu sisi tumejaa nini? Maasi. Tumeelewana eh? Uombe dua hii kila mara kwa sababu uogope moto, na vile vile yale mambo ambayo hasa hasa yanakukaribisha na nini? Na moto. Usijifanye shujaa bana. Mtume katika hadithi nyingine kasema, mtu mmoja mwenu asipende kabisa kukutana na adui yake. Si jambo zuri, hata kama unajiamini vipi. Wakati mwingine mtu anakutime, anakupiga kitu kimoja tu, hata kama ulikuwa we black belt. Tumeelewana eh? Black belt ulikuwa, anakutime, anakupiga kitu kimoja tu basi, khalas, habari imekwisha. La tuhibbu nini, Mtume anasema msipende kukutana na nani? Na adui yako. Kwa hiyo kadhalika usipende kukumbana na mitihani ambayo itakukaribisha katika mambo mabaya. Maana mimi sishughuliki, mimi mambo ya wanawake hayanishughulishi. Mambo ya wanawake ya kushughulika, mimi na mke wangu bwana. Hujakutana na vitu bwana we, acha maskhara bwana. Maana mimi ninafunga. Mimi alhamdulillah. Maana kabisa kabisa mimi mambo ya matamanio bali kabisa. Wewe bwana wangu wewe. Umekutana na vitu wewe. Mwenyezi Mungu kaumba bwana. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu kaumba. Sio mchezo Sheikh. Unatetemeka, unakutana na mtu anatetemeka, unajiuliza huyu kiumbe malaika nani? Maana mimi ninafunga, unafunga utafungwa vile vile. Tumeelewana? Wengine mambo ya mali, mambo ya pesa vile vile. Usitake kabisa kuaminiwa kwa pesa. Maana mimi muaminifu, uaminifu na kikomo chake Sheikh. You will be tempted. Mpaka utakuwa hatari, unajiuliza kwani itakuwaje? Naweza kuchukua mara moja. Unakuja kuadhirika mtu mzima. Kwa hiyo usipende kukutana na vitu vya kukutia mtihani hivi. Ndio maana hii Allah Mtume anasema iombe dua hii, fitnatin nar, mitihani na sababu ambazo zitakupelekea kuingia nini? Motoni. Usipende kukutana nazo kabisa. Ndio mafundisho hadithi hii. Kadhalika, inna fil ghina wal faqri khairan liman ahsana istighlalihima, hakika katika utajiri na umaskini kuna mambo mazuri vile vile, si mambo mabaya. Utajiri mzuri na umaskini vile vile una uzuri wake, lakini kwa yule ambaye ataweza kumasta ile mambo mawili. Kama ni mtu tajiri kisha akaweza kutumia utajiri wake vizuri, lo, yeye ni katika watu wa peponi. Saidina Uthman alitoa mpaka Mtume akasema huyu Uthman kuanzia leo hataguswa na moto. Angalia mtu yuko duniani hataguswa na moto, yuko wapi? Duniani, katoa mali. Tumeelewana? Kwa hiyo sio kitu kibaya kwamba mtu useme staki mestaki. Uombe Mwenyezi Mungu kama jambo lina kheri na wewe na akupe, na kama halina kheri na wewe asikupe Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Ndio maana ile dua nyingine Mwenyezi Mungu akatufundisha katika Qur'an, katika Sura Al-Baqara, wala tahmil alaina isran kama hamalta ala alladhina min qablina wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Mwenyezi Mungu usitubebeshe mambo ambayo hatuwezi kuyabeba.
Tumeelewana sijui? Kila mmoja katika sisi ni expendable. Anafika pale mtu anaduaa, kaemewa. Shekhe mzima anachemsha hivi anatetemeka, maana yake bibi unajua vipi shekhe? Unajua. Kishafika melting point, kafika pale mtu kagonga. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ni bora Mwenyezi Mungu yale mambo nafsi yako ione dhaifu. La tuhamilna ma la taqata lana bihi. Mwenyezi Mungu usitupe mtihani ambayo hatuwezi kuibeba. Hatuwezi kuibeba. Tumeelewana eh? Mwisho kabisa, at-tahdhir min fitnati al-ghina wal faqr. Pamepewa hadhar, tahadhari juu ya mitihani ya kupata na mitihani ya kukosa. Tumeelewana eh? Yote ni mtihani. Na tunaona hapa mtu akiwa hajapata mke anataka apate mke. Maana mtihani bwana wangu wewe. Maana sisi Waislamu unaweza kazini, unaweza hivi, anataka apate mke. Anaona ana mtihani kwa sababu hanini? Hana mke. Akipata mke sasa keshaoa mtihani mwingine sasa. Unajua shekhe mke wangu bwana, mbona umechelewa? Bwana mke wangu bwana, mbona siku hizi hapa jina tuko? Bwana mke wangu bwana. Kila kitu yeye wana waifu waifu waifu, yeye anamchumia waifu tu. Maana unajua waifu, maana waifu. Mbona hatukuone katika darasa? Bwana waifu, unajua waifu. Wana waifu vipi bwana wangu we? Mtihani waifu kwa nini? Ka mtihani. Mimi najua kuna mwanafunzi wangu mmoja anakaa karibu hapa hapa. Wallahi tangu kaoa msikitini kama kabisa. Na Sharifu namjua, kijana wetu hapa. Bwana. Kila nikimwambia unajua sasa nitakuja, nitakuja, nitakuja mpaka leo. Miaka sasa hivi imekuwa waifu kamzuru. Waifu kamzuru. Mtihani imefeli ule. Tumeelewana? Sasa akapata waifu sasa hajapata na mtoto sasa. Oho. Hey, mwanangu nataka kusoma. Mwanangu kadha, mwanangu mpaka nafika na dhulumu mtu kwa sababu ya mtoto. Akiwa mdogo apata awamu moja au wawili, akifika watatu ndo kabisa mtihani. Bwana watoto mtihani bwana wangu wewe. Watoto hawa mtihani vile vile. Waje wao kubwa sasa waolewe sasa. Oho, mtihani unazidi sasa. Maana mtu kijana yule mwanangu anamtesa mwanamkata mwana, imekuwa halali. Mpaka wengine Mungu atulinde wanakufa kwa pressure kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya watoto. Anakufa mtu kwa na pressure Sheikh, kwa sababu ya nini? Ya watoto nao. Kwa hiyo cha kuomba ni dua hii. Allahumma inni a'udhuka min fitnati nar. Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na fitina zinazopelekea mtu kwenda wapi? Kwenda motoni. Au uombe rabbana wala tahmil alaina isran kama hamta alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Tumeelewana eh? Twende katika hadithi ya pili. An Ziyad ibn Alaqa an ammihi. An Ziyad ibn Alaqa ibn Ilaqa an ammihi, kutokana na Ziyad ibn Ilaqa, na yeye amepokea kutoka kwa ami yake. Ami yake huyu wa huwa Qutba ibn Malik radiyallahu anhu, akiitwa Qutba ibn Malik. Huyu Qutba ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kufariki alikaa katika mji wa Kufa. Mji wa Kufa uko wapi? Iraq. Na yeye kapokea hadithi mbili kutoka Bwana Mtume bwana huyu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Ilaqa amepokea kwa ami yake ambayo ni Qutba. Qutba tunasema ni sahaba wa Mtume. Qal, anasema Qutba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaq wal a'mal wal ahwa. Akijikinga na mambo matatu makubwa mno haya. Mambo mangapi? Matatu. Kwanza kuna kitu kinaitwa munkarati al-akhlaq. Munkarat al-akhlaq. Na pili munkarat al-a'mal, na tatu munkarat al-ahwa. Mambo matatu haya.
Anakuwa mtu na munkaratul akhlaq, manake tabia chafu chafu, tabia chafu na zinajulikana. Mtu mzima Muislamu anavuta sigireti, anaharibu afya yake, anaudhi watu, anapoteza pesa, ni katika tabia chafu. Huu ndio kweli. Tumeelewana? Kwa hivyo munkaratul akhlaq kwa mwanadamu inakuwa katika mambo matatu ambayo yametajwa. Kwanza tabia, pili vitendo, al-a'mal ni vitendo. Akiwa mtu na vitendo vichafu, zinaa, liwati, wizi, utapeli, usengenyaji. Kuna watu yeye maisha yeye ni msengenyaji, kila siku yeye ana mpya juu ya mtu mwingine, yeye kila siku ana jipya juu ya mtu mwingine, na sio jipya zuri, jipya baya. Ukiona naye tu fulani bwana fulani kadha kadha fulani kana fulani kadha fulani, yani yeye hali yake ni hii, tabia yake ni hiyo. Mtihani. Mtu kama huyu ukishamjua mjiepushe naye, kaa naye mbali. Man namma bika namma alaika, anayekuletea maneno akamsema mtu mwingine, hakikisha jua unaambiwa kwamba akitoka kwako atakwenda kwa mwingine kusema yako wewe. Sasa umeelewana eh? Tabia chafu kabisa hii. Na bahati mbaya zamani ilikuwa tabia hiyo na wanawake tu, siku hizi mpaka wanaume, siku hizi mpaka wanaume bana. Tena wengine wamezidi, wao yeye kazi yake yeye ka specialize kwa mashehe tu. Yani yeye wabaya wake wenye kujua siri za nani? Mashehe. Shekhe fulani kadha, shekhe fulani kadha. Kwani mashehe jamani mitume? Si mitume mashehe, wala si maasumu, ni watu kama wewe. Mungu tukawapa ilmu, kwa hiyo wako mbele. Haina maana kwamba hawakosei, hawafanyi makusudi, hawana uchafu, hawana, haina maana hivyo. Wanayo mambo chungu zima, hawajakamilika. Sasa wewe kwenda kubeba kazi ya kutangaza mabaya yao, una moyo kweli wewe? Wewe una moyo kweli kweli, hodari. Yule fulani, yule mwizi, yule mzinzi, yule kadha, yule kadha. He. La haula wala quwwata. Wal ahwa, na matamanio kutokana na nini? Ya nafsi. Kuwa mtu yeye nafsi yake inatamani mabaya mabaya tu hivi. Tumeelewa? Munkarat al-ahwa ni matamanio mabaya. Tumefahamiana sijui? Mengine mwingine hata haya mambo yenyewe hayafanyi, lakini hamu yake iwe hivyo. Hamu yake yeye afanye hayo mambo mabaya, lakini ndo hapati na hana nafasi, pengine hana pesa, pengine mtu mzima wakati umempiga kikumbo, pengine kishapata maradhi, betri haichaji, network haipatikani simu yake. Sasa anatamani yale mambo lakini hayawezi. Pia jambo baya. Munkarati al-ahwa vile vile ni nini? Ni mbaya. Tumeelewana eh? Au kutamani kitu au kwenda kuwa na matamanio au itikadi iliyokuwa kinyume na Uislamu. Vile vile ipo hiyo itikadi iliyokuwa kinyume na nini? Na Uislamu. Uislamu na itikadi zake. Tumefahamiana eh? Au kutamani mambo ambayo kama tulivyosema kinyume na Uislamu. Jambo ambalo Mtume kaliamrisha, wewe unatamani vingine. Yani matamanio yako yake kinyume na matamanio nani? Ya Bwana Mtume au na Uislamu kabisa. Hiyo vile vile ni munkaratil ahwa. Mambo matatu. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq wa al-a'mal wal ahwa. Hadithi fupi tunaishia hapo. Hadithi hii ina mafundisho yafuatayo. Kwanza ametoa kidogo maelezo Aliposema munkarat al-akhlaq, tabia mbaya kama al-ujubi, kujiona, walkibri, na kuwa na kiburi. Tunafahamiana eh? Yote haya yanaandamana na nini? Na moyo. Kujiona, kuwa na kiburi na khuyalaa vile vile ni katika namna ya kujiona. Walfakhri, na kupenda ufahari, kuwa wewe uko juu kuliko wengine. Walhasadi, na kuwa na hasadi, kuona kwamba Mwenyezi Mungu kakosea katika mambo aliyowapa baadhi ya waja wake. Wewe sasa unataka kusawazisha na kuona kwamba yule hastahiki, wewe ndio unastahiki. Kwa nini awe yeye usiwe wewe? Tumeelewana eh? Ehe. Walhasadi watatawalu walbaghi, yote hizi ni katika mambo ambayo yanaandamana na moyo na ni mambo ambayo sheria imeyakataza. Kisha akasema sehemu ya pili, munkaratil a'mal, kama nini? Kazina, mambo mabaya katika vitendo kama zinaa. Zinaa ni uchafu unajulikana. Kazina wa shurbil khumr, na kunywa pombe. Na kunywa nini? Pombe. Na haya bahati mbaya sana ni mambo ambayo kwamba kwa vijana wa sasa inaonekana kwamba ndio tabia nzuri. Huku naambiwa tabia mbovu, chafu, lakini kwa sasa inaonekana ndio nini? Ndio tabia nzuri, ndio maendeleo, ndio usasa, ndio kwenda na wakati. Hatari, kwa sababu si kama zamani hakukuwa na watu wenye kuzini, walikuwepo. Si kama na zamani hakukuwa na watu wenye walikuwepo. Lakini haya mambo yalikuwa akifanya kwa siri, kwa sababu ilikuwa wanaona aibu katika jamaa, katika mujtama, katika mtaa anajulikana sasa fulani mlevi yule, nani mlevi, anajulikana kwa sababu jambo la aibu, na yeye pengine hata hajulikana analewa wapi, kwa sababu ni aibu. Kama ni mwanamke kwenda kuzini, basi usiku wa manane umejificha, hawatambuliki. Lakini sio sasa hivi Sheikh. Sasa hivi kulewa imekuwa ndio jambo la usasa kabisa, ndio jambo la kuendelea, ndio jambo litakiwalo, linatangaza katika redio hasa. Kuna ile inaitwa chaguo la kizazi kipya, sijui bia au pombe, sijui ile nini inaitwa hizo. Mbona mnikumbushi jamani? Kiko kitu katika TV inatangaza, nafikiri bia kama sikosei, labda sio pombe, sijui Tusker ile Tusker eh? Haya, chaguo la kizazi kipya, pombe hiyo. Na safari yani instu naudhu billahi min dhalika. Sasa unaambiwa kuna safari, kuna bia inaitwa safari. Huo ndio urithi wetu sisi jamani, hatumo katika hao urithi wetu.
La haula wala quwwata illa billah.
Jambo jingine wanaandika pale kwamba safari moja huanzisha nyingine. Hii ni kweli, safari moja huanzisha nyingine. Sharifu, uangalie TV wewe, unaona habari kama hii? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba safari moja ukionja moja utataka na nini? Na nyingine, na nyingine, na ukimaliza hapo utakuta kutaka na mengine uyafanye vile vile.
La ilaha
Safari moja huanzisha nyingine. Sasa umma umefika hapo, nadhani nini tena kinasubiriwa kama kiyama? Umma ushafika hapa kwamba pombe inatangazwa na jambo zuri, watu wanashajiishwa walewe. Huu ndio urithi wetu sisi, taifa letu hili, taifa la walevi letu sisi. Urithi wetu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
illallah.
Mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Kwa hivi akasema katika munkarat al-a'mal kazina wa shurb al-khumri wa sa'ir al-muharramat, na mambo yote yaliyoharamishwa yalobakia. Mwisho kabisa munkarat al-ahwa kal-i'tiqadi al-fasida, kama tulivyosema, kama mtu kuwa na itikadi ambayo ni nini, iliyofisidika, itikadi iliyokuwa sio, itikadi iliyokuwa sio, kuamini kama unavyoamini baadhi ya mapote yanayojidai Uislamu kwamba Bibi Aisha atakuwa mtu wa motoni, Sasa wewe mke wa mtume aende motoni tena, huyo mtume atakuwa na faida gani peponi mwenyewe? Huyo mtu anasema kabisa bwana mtume unampenda nani? Anasema Abubakar. Akaambia sio katika wanaume. Unampenda nani katika wengine? Anasema Aisha. Akasema mimi nampenda nani? Aisha. Sasa tena wewe kipenzi cha mtume akapeleka motoni, utaingia peponi wewe? Na
Gharama
hii jamani inaingia akilini kweli?
haingii.
Yaani wewe uhodari wako ukuona kumpeleka motoni mpaka yule mpenzi wa mtume wako ndio aende motoni, mke wako wewe ndio aende peponi, sio? Ama wewe huna akili kweli kweli ya.
Mshahara
Wale watu wote waliompokea mtume, waliomnusuru wakawa naye, ati wale ndio motoni. Sasa
ali peponi.
ukiwauliza Mayahudi nani watu bora, watakwambia mitume wetu. Watamtaja Nabii Musa kwanza.
Naam,
Wengine watasema wale waliokuwa chini ya Nabii Musa watawataja ndio watu bora wale. Waulize Manasara wa asli nani watu bora, watasema mtume wetu Nabii Isa. Wengine watakutajia Paulo, si nani, waliokuwa chini ya Nabii Isa. Lakini waulize Waislamu nani watu bora, Mtume Muhammad. Wengine waliofuatia ndio sisi hapa. Wale waliokuwa chini ya mtume wale si bora, wao ndio bora.
wao ndio bora.
Akili kweli jamani?
La
Ndio unapoambiwa kwamba jambo la kuambiwa, akili za kuambiwa ongeza na zako. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia Mwenyezi Mungu hata kuhuzunisha, hata kuhuzunisha Mwenyezi Mungu. Vipi mtume mkewe apelekwe motoni atafurahi vipi? Halafu mtume anakata roho anatuambia chukueni nusu ya dini kutoka kwa mwanamke huyu Bibi Aisha anahadithia. Tena tukachukua nusu ya dini kwa mtu wa motoni. He. Ibanye mbona mmezidi mno jamani. Unajua katika mpira, katika ground ya mpira Sharifu, ukizidi kuliko wachezaji wenzio unapigwa kifirimbi offside. Lakini wao wamezidi nje ya uwanja, manake hata offside haipigiki. Ndio maana naambiwa si Waislamu wanasema hivyo watu wengine. Sijui mnanifahamu sijui? Kuna kuzidi ile offside katika mpira. Anakwenda katika goli ili afunge, yeye kazidi kwa wenzio. Pia offside. Sheikh, unakwenda kuzidi mpaka nje ya uwanja. La haula. Una exceed arrangement ya Uislamu.
Mchukuliwa huyo.
Katari. Tayib. Kwa hivi tumeeleza mambo matatu hayo. Hadithi inafundisha nini? Al-i'tirazu min al-munkarat wad-da'wa ila at-tamassuki bil akhlaq al-karima wal a'mal as-salihah. Tumepewa maonyo ya kuachana na mambo machafu machafu na vile vile at-tamassuki, kushikamana bil akhlaqi al-karima, kwa tabia zilizokuwa njema, wal a'mal as-saliha, na mambo yaliokuwa mazuri. Na hili ndio jambo kubwa ambalo Bwana Mtume katumwa duniani. Uislamu ni tabia njema. Tumeelewana eh? Uislamu ni nini? Ni tabia njema. Ndio maana mambo yote mabaya si Uislamu. Mtume akasema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa kuja kutimiza tabia njema. Akasema hivi. Na katika hadithi nyingine akasema nini? Khiyarukum ahasinukum akhlaqa, waliokuwa bora kwao ni wale ambao wenye tabia nzuri, ndio watu bora. Wenye nini? Tabia nzuri. Kana kwamba unaambiwa kama utakuwa unaswali, unafunga, una nini, lakini huna alaka njema, huna good relationship na nduguzo, we mtu mbaya. We mtu vipi? Mbaya. Alitajwa mwanamke mmoja mbele ya Bwana Mtume fulani, mwanamke fulani hodari, anafunga, anaswali, anafanya kila kitu, lakini Mtume, lakini nini? Anamuudhi jirani yake. Mtume akasema huyo mtu wa motoni. Kwa sababu hiyo swala yako wewe, saumu yako wewe, lakini Uislamu ni jumuiya. Sasa wewe kazi ya kuwaudhi wenzio, dini yako haisaidii kitu. Dini yako haisaidii kitu. Tumeelewana? Tabia njema ndio Uislamu. Twende katika hadithi ya 1484. An Shakal ibn Humayd, an Shakal ibn Humayd radiyallahu anhu qal, amesema Shakal, Ibn Humayd, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema qultu ya Rasulullah, mimi nilisema kumwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allimni dua, nifundishe dua, nifundishe maombi, na mimi niwe naomba. Na huu ndio mwendo wa watu wenye akili. Mtu mwenye akili anakuambia nifundishe dua niwe naomba, ili aombe leo, aombe kesho, aombe kesho kutwa, awe tabia hii. Qal, akasema Bwana Mtume, kul, yani sema, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i, ewe Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako kutokana na shari ya masikio yangu, wa min sharri basari, na shari ya macho yangu, wa min sharri lisani, na shari ya ulimi wangu, wa min sharri qalbi, na shari ya moyo wangu, wa min sharri maniyi, na shari ya manii yangu. Vitu vimetajwa vyote hivi na shari zake. Kaanza akasema a'udhu bika min sharri sam'i, Allah, mimi najikinga kwako kutokana na shari ya nini? Masikio yangu, maana kwamba nisisikie ila lile ambalo linakuridhisha Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Lile unalolipenda wewe mimi ndo nilisikie. Kisha wa min sharri basari, na shari ya macho yangu, yani kwamba macho yangu yasione ila yale yanayokufurahisha wewe Allah, mimi ndo nione mambo kama hayo. Kisha akasema min sharri lisani, na shari ya ulimi wangu, ai la atakallam illa ma yurdhik, nisiongee mimi isipokuwa lile au yale ambayo yanakuridhisha wewe Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Kwa maana kwamba a'udhu bika min alkadhibi wal khiyana, na kutokana na nini? Na uongo, kusengenya, kusema, kutukana na mambo mengine. Yote haya yanamudhi Mwenyezi Mungu. Au niseme maneno ya ukafiri, nitokezea jambo nikasema mambo ya ukafiri, niseme kama hiyo. Na huu ulimi ni moja katika vitu viwili ambapo Bwana Mtume katika hadithi ya Imam Bukhari akasema kwamba atakayenipa dhamana ya vitu viwili na mimi nampa dhamana ya pepo. Man yadhman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna, yani anakusudia atakayenipa dhamana ya kilichopo katika mdomo wake, ulimi wake, na kilicho baina ya mapaja yake, utupu wake, vitu viwili hivi atakayenipa dhamana kwamba ataweza vicontrol visiende kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, mimi nampa dhamana ya nini? Ya pepo. Na madhambi yote tunayotenda sisi wanadamu asili yake ni mambo mangapi? Mawili. Kwa sababu moyo unatamani, lakini baada ya kutamani vya kutekeleza ama ni ulimi au ni utupu kwa kutekeleza. Tumeelewana eh? Ukiweza vitu kama hivi kuifunga umefanikiwa. Ndio maana katika hadithi Mtume akasema, idha asbaha ibnu adama fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan, mwanadamu akiamka asubuhi kila kiungo, kwa lugha ya Kiswahili safi, kinaipa indhari, kinauonya ulimi. Marehemu babu yangu alikuwa akisema kwamba domo mchongea kichwa, maana utamchokoza mtu atakupiga. Uliochokoza nini? Ni ulimi. Lakini kichwa nini? Ni kichwa. Pigwa ngumi ya kichwa, umepigwa konzi, umepigwa nini? Kwa sababu ya ulimi. Kwa hivyo mwanadamu akiamka kila kiungo kinauonya ulimi. Fataqul, vinasema viungo, ittaqillaha fina, ewe ulimi muogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Fa innama nahnu bika, sisi tuko hapa kwako. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukikaa sawa na sisi tutakaa sawa. Kwa maana kwamba ukisema ukweli utaingia peponi, utapata thawabu, utakuwa vizuri. Lakini wa in iwajajta iwajajna, na kama utakwenda kombo, Ukapita ukatukana watu, ukasema mabaya, ukasengenya, ukadhulumu na hivi na hivi na hivi na hivi, basi kwa hakika sisi tutaumia vile vile. Tumeelewana eh? Huo ni nini? Ni ulimi. Mtume akauliza siku moja, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, nikujulishe jambo ambalo la kuweza kumiliki vitu vyote. Wa ashara ila lisani nafsihi, Mtume akaashiria nini? Ulimi. Faqal wa inna lamuakhadhuna bima yatakallamu bihi, sisi bwana Mtume tutatiwa matatani, tutashtakiwa kwa yale tunasema, si umesema tu, kwa nini? Mtume akasema hapana, thaqilatka ummuka ya Muadh. Alikuwa Mtume asema nani? Anasema na Muadh, akamwambia Muadh huachi kama hivi, manake kitu kama hichi pia ufahamu huachi. Wa hal yakubu nasa fi nnari ala wujuhihim, unadhani watu watasokomezwa motoni waburizwa kwa nyuso zao, au ala manakhirihim illa hasaid, isipokuwa kwa sababu ya ndimi zao, kwamba hakuna mtu atatoa motoni isipokuwa kwa sababu ya nini? Ulimi. Nini? Ulimi. Tumeelewana eh? Na kisha akasema wa min sharri qalbi, na kutokana na shari ya moyo wangu, kama vile tulivyosema kwanza kwamba moyo uwe na itikadi ya Kiislamu, uwe na itikadi ya nini? Ya Kiislamu. Wa min sharri manii, hapa vile tunataka maelezo, na shari ya manii yangu, yani kaunuhu yadhahu fi mawdhi la yahillu la, ni vile mtu amuombe Mwenyezi Mungu amkinge yale maji yake ya uzazi asiyapeleke pahala ambapo si halali na yeye. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum lifurujihim hafidhuna, na wale ambao kwamba tupu zao wanazihifadhi, isipokuwa mambo mawili, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao au kwa wale ambao mikono yao ya kuumeni imemiliki. Tumeelewana jamani hapa? Mambo mangapi? Hakuna la tatu. La tatu hilo lako peke yako, Mtume hajasema. Mke shekhe, tafuta mke. Nasema tafuta nini? Mke, mtoto mzuri, bonge la demu, tafuta uoe vizuri kabisa. Hujapata mjini, nenda kijijini, mbona wanawake wengi? Kabebe kitu kule kizuri ulete huku. Hujakatazwa shekhe. Akasema au ma malakat aymanuhum, au wale ambao mikono yao ya kuume imewamiliki. Don't get me wrong, usije ukafikiri mkono wako wa kuume umemiliki ndio hiyo. Haujamiliki mkono wako wa kuume hiyo bwana. Sharifu, hujafahamu bado? Unazeeka Sharifu. Kilichokusudiwa hapa ni wale watumwa wajakazi wale katika vita wanapatikana. Tumeelewana? Ila usije ukafahamu kwamba mkono wako wa kuume kuna mambo mengine unamiliki, unaweza kufanya kwa mkono wa kuume. Al-istimna'u bil yadi, masturbation unafanya kwa mkono gani? Sasa usije ukafanya hivyo kwamba si mkono wa kuume huu, sasa naweza kufanya. Sivyo hivyo ilivyokusudiwa. Tumeelewana? Kwa hiyo njia hapa ni nini? Moja tu, kwa sababu ile nyingine ishazibwa ile. Sasa hivi hakuna watumwa hapa, kilichobakia ni kuoa tu. Tumeelewana eh? Allah akafunga faman ibtagha waraa dhalika, waraa dhalika, beyond that, atakayetaka mengine yasiyokuwa hayo yaliyobakia yote haramu. Faulaika humul aaduna, au ndo maadui, maadui wa ulimwengu, maadui wa wanadamu, maadui wa ubinadamu hao. Kwa hiyo wote wanaoa na wanawake kwa wanawake ni maadui wa binadamu, wanaume kwa wanaume maadui wa kibinadamu, asioa adui wa kibinadamu. Jamani, tunaelewana sijui eh?
Atakayetoa manii yake akapeleka sehemu isiyokuwa hizi mbili, huyo ni adui, huyo ni adui. Naam. Hivi anasema Shakal ibn Humaid, Mtume akamfundisha dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyi. Dua imekuja mpaka hapo. Hadithi hii inatufundisha nini? Yufidu alhadith, kwanza kaeleza maana ya maneno ambayo tushaeleza sisi, tushaeleza. Hadithi yufidu kwamba alhathu ala hifdhi as-sam'i wal-basari wal-lisani wal-qalbi wal-farji, pametiliwa nguvu watu kuhifadhi vitu hivi, masikio, macho yao, masikio yao, ulimi, moyo, utupu. Wadhalika biistimaliha fima yurdhi Allahu ta'ala, na hii watafanya hivi kwa kutumia katika mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu anamridhisha. Vile vile at-tanwih bimas'uliyati al-insan an hawasihi kama akhbar subhanahu wa ta'ala, pametiliwa nguvu vile vile mtu azuliwa kwamba ajue yeye ndiyo responsible wa viungo vyake, kama Allah alivyosema, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika kusikia, kuona na kuzingatia haya mambo siku ya kiyama yatakuja kuulizwa. Hayatopita bure bure tu. Naona wakati umemalizika, tusimamie hapa inshallah.